You ladies and gentlemen, Expozinga here, yet with another one. Now, our country is filled with liars and scammers. And unfortunately, some of you guys will run praising scammers, worshiping them, calling them kings and stuff like that. And I keep on telling you that there is no single official officer working for the government. In fact, most of the workers working for the government, you will never see them acting on social media or doing their work on social media. Like tuseme kuna mtu anafanya kazi kwa ministry ya tuseme kama passports, ati utamwona ako TikTok, ako YouTube, ako wapi, ati anaweza akakusaidia ukapata passport haraka. Oh, kuna mtu ako IPOA, huyo officer ako YouTube, wapi wapi. So there is this fake IPOA officer that I want to show you guys, and I want to show you this guy before I even go further. So do you remember Katumbili bringing you this guy that he is the officer, the so-called officer, IPOA officer huyo? Oh, IPOA officer, IPOA officer, IPOA officer, IPOA officer, IPOA officer. You remember this mavipindi?
What if you could make a song using only your voice? Let's start with the drums.
Eh? This guy ati nika DC, nika IPOA officer, unaona? Emergency live on one with one on one with IPOA officer. He is truly an officer. Okay? Blah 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 or thief blah blah blah. Huyu jamaa siku hizi amefungua channel yake anajifanyanga anaombea watu pale. Eh? Now, I want to play his voice akiwa hapa kwa hii channel ya Singia Denge. Nataka uone kwanza before useme ati oh si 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 eh. So nataka usikie hiyo voice yake.
To the level of an investigative officer. So I took it wholeheartedly.
Okay.
And that's what I do now.
Okay, so right now you are an IPOA officer.
Yes.
Apart from
So an IPOA officer. Sasa kumtoa kwa scene ilikuja wamtoe ni kama alikuwa hypocrite, hakukuwa officer wa ukweli, bla bla bla. And then before then huyu jamaa kuna mambo ilifanyika. Wakati anaitwa nani, Malaika alikuja kuwajua, mambo ikaharibika. So ikaonekana Dante pia akatoka kwa Senior Dave kama amekasirika, akakuja kuexpose story zote. Huyu jamaa voice note yake sijui kama mmeweza kuisikiza. The so-called IPOA. Hebu niwachezee. Acha niwachezee voice ya IPOA officer akisema venye wata organize, ha? Na yeye na Dante wakutane waongee. Ah, wacha tu mimi niache microphone msikie nyinyi wenyewe, sawa?
Coming, sisi pia tunafaa tujistabilize.
Yes.
Alafu sasa unaona huu Malaika nyinyi, sisi tunaenda na clout yake, na umejua sasa naharibia kila mtu.
Ni ukweli.
Wewe huoni hiyo bro?
Umeona hata ndio nimefunguka macho.
Yeah, huyu jamaa anatuharibia sisi ambao ni juu sasa wakati ambapo usha prove ya kwamba ulifanya na senior na wewe pia ulikuwa na act. Si wanasema tu wewe pia uko kwa hiyo group. So mi nataka hata senior sijue hivi. Unanisikia?
Nakusikia.
Hata senior sijue, JA sijue, nataka tu plan sisi wawili. Tuone venye tunatoa hizi vitu kwa internet zitoke. Unaona mimi sijai post tangu wakati hiyo hizo vitu zianze. Juu hata tunaogopa nitapostaje, hata ingawaje sijamentioniwa anywhere, lakini unaogopa hata kama unataka kupost kitu genuine, mtu ataona tu ni acting, unaona?
Ni kweli.
Yeah, so Dante, mimi kila ambacho nataka kuambia wewe ni mtu ambaye unataka ukulie YouTube. Wacha kwenda na clout ya Malaika. Malaika hana nothing, hana anything to lose. So wewe unaonaje tunaweza fanyaje hii clout ya kuita watu sijui bla bla approve hii iishe?
Okay. So this guy knew that actually Director Lee, who by then was called Dante, ana expose kila mtu and this guy will be found also that yeye pia ni mwizi. Ile maombi anajifanya pale ati yo sijui IPOA officer, itakuja kujulikana kwa we ni mkora tu na ni mwizi kama watu wengine. So akaona wacha niokole unga. Una get? Sorry, nilikuwa nimesahau hata microphone. Wacha niokole unga yangu. So the guy goes further and asks, sasa wewe unaonaje? Badala ya kuexpose, wacha si tukuje tukae pamoja tufikirie the way, unaonaje, what should we do? So that was his idea that the so-called Dante, Director Lee, Asiwa expose. Na Director Lee, I think he had made his mind and decided to record this guy, and this is the audio. So, mi nataka nikuulize hapo, hata kama unapenda vipindi, ni ofisa mgani atatafuta an actor ama videographer ama YouTuber wa discuss venye watagrow YouTube wise ati anatoka IPOA? Since when? Anyway, tuendelee.
Uko na idea gani wewe?
Mimi nilikuwa na idea
Mm.
kabla ama tunaweza kutana tuongee, alafu tuone venye tutafanya.
Aha. Si huu nipinie location.
Yeah,
Mm.
sawa.
Nipinie tu location, unaweza patikana lini?
Si tufanye tukutane kesho.
Saa ngapi wapi?
We niambie uko wapi?
Saa hii niko Kitengela.
Uko Kitengela?
So probably tunaweza patana Tao.
Hmm? Ala?
Yeah, nasema probably tunaweza patana Tao. Tao ndio juu definitely nitakuwa nitaingia Tao ndio niende kwangu. Hello?
Ah,
Hmm?
amekuinvite live
Nani huyo?
huyo Malaika.
Ah, mimi nilimkataza, alikuwa anataka kuniinvite nikamkataza.
Sasa unaona hiyo live tunaweza mchapia kwa hiyo live.
Mm.
Unanisikia?
Nakusikia.
Tunaweza mchapia kwa hiyo live.
Mhm.
Wewe uende tu then ucheze tu script yake venye anataka.
Mhm.
Unanisikia?
Nakusikia.
Lakini hii ni yetu bro, ni yetu wawili. Tafadhali na mtu yote asijue.
Nakusikia.
Mi nakusave na najisave juu bana bro, ona venye tunang'ang'ana, hata tulikuwa tuanze kazi ingine, ile job bado hatujaanza.
Mhm.
Unanisikia?
Nakusikia.
Hakuna penye Malaika atakupeleka.
Ni kweli hakuna hata si Malaika peke, hakuna penye mtu anaweza nipeleka.
Na sisi kwanza unaona ule kama ule mtu anajiita DMK.
Mm.
Ule ni mtu ana life, hata usijiweke na yeye. We ni mtu unaona mbele bwana bro, we ni mkijana na hii kitu watu wamekulia. Sasa akina senior wanasema Yesu wamejenga, so sisi tusijenge?
Kweli.
Sasa sisi tujing'ang'ane tuchukue hiyo clout na tujenge nayo. Hmm? Unanielewa?
Kweli. Ah,
So sisi tuchukue clout positive, tutulie tu, tusipige vita zetu ati tunapiga hawa watu. Hawa watu hata tuwapige ni watu wako na doo bado. Kwani senior sahizi amepost amepata views ngapi?
more than inaelekea almost.
Yeah, inaelekea almost 10, si ndio? Hata ni kama inapita.
Mm.
Wewe ukiweka clout yako hata venye una nini una muexpose unapatanga ngapi? 300, 400. So inamaanisha hawa ni watu hatuwezi wapiga. They say, wacha nikwambie, kutengeneza pesa ni akili.
True.
Hii ndio hata saa hii unaweza jifanya unamsaidia senior vibaya mpaka akupende na akupatie clout.
Sasa tufanye hivi.
Unanisikia? Yeah.
What if tukikuja na cloud tuseme jamaa alikuwa amenilipa niharibie huyu jamaa.
Yes, hiyo ndio kitu nataka.
Mm.
Hiyo clout ndio nini ya kusema ya kwamba huyu nani anaita kila mtu ambaye amewahi tumika mahali, alafu wanalipa watu juu watu hawana pesa, waseme ya kwamba hawa watu ni wezi.
Mm.
Unasikia?
Nakusikia. Hello.
Yeah, so unaona hata live unaweza ingia na useme hivyo, useme
Aha. Mhm.
Sasa kwa wale walikuwa wanatusi Malaika, unasikia huyu ni ule mtu alikuwa hapo kwa Senior Dave, wameenda wa organize waseti vitu stories za jaba, ati oh, ulituita umetulipa, sisi ndio tufanye hivi, mimi nime. You see, all organized. Now these scammers, these thieves, they have no remorse, they have no heart. Hawa watu unasikia, ye bora ataenda na hiyo clout, bora tu achukue pesa kutoka kwenyu, hana shida, lazima ye pia ajenge. Wow. Tuendelee mkubwa.
mimi nimechoka na kudanganya na nimechoka kwa sababu naona, imagine unaweza patia mtoto wa mtu stress aenda akufe. So sasa hivi venye senior huyu ameshikwa hivyo, bibi yake akikufa, si sisi ambao tunampinga kinyume ndio tutalaumiwa. Na useme mimi sitaki mambo tena ya kuambiwa sijui nini nini.
Hizo vitu wenye anasema ni acting aende approve.
Mhm.
Juu hawa wengine mimi niko sure ya kwamba it was stage managed. Hakuna venye mtu anaweza kubali kupigwa picha na bangi kama haijakuwa stage managed. Unasikia? Halo?
Hello, nakusikia.
Yeah, hakuna mtu anaweza pigwa picha na bangi kama sio stage managed. Ama wewe unaweza kubali mtu akupiga picha na bangi?
Aje sasa.
Eh, waulize. Toa hao watu kwa hii nini, huyu Miriam atoke juu. Sasa Miriam hana chochote. Kwani Miriam ako na channel?
Ana channel.
Hana channel, imagine.
Anaenda na ya nani?
Miriam hana channel, Mark hana channel. Unanisikiza? Alex amesema yeye ako na kazi yake, hana haja ya channel. Wewe uko na haja ya channel, Dante, si ndio? Hmm?
Very true.
Yeah. So mimi
Nakusikia?
yeah, so unaona saa hii ndio the best time ya kuingia kwa miguu ya senior, aone ya kwamba alikuwa na kuona adui, lakini wewe ndio umemsave ukamtoa kwa hii mess.
Mhm. Mhm.
Niko sure hata kusahau. Unanisikia? This one I'm just telling you as a big brother, bro, na mtu ambaye tumekutana na nilikuamini wakati tulikutana siku ya kwanza.
True.
Mimi sikutanangi na watu hivyo, lakini wewe tulikutana tukabonga, si ndio? Mimi tangu nitoke kwa senior, umewahi hata kuniona ninarudi kwa senior?
Sijawahi.
Sijawahi rudi na sitawahi rudi mimi. Unanisikiza?
Mhm.
Juu sasa mimi mtu akishani, lakini siwezi nikajitokeza niharibu penye mimi pia napata kamia yangu kamia tatu ati juu tulikosana. Bro, ukidiscredit senior umejidiscredit, upende usipende, hakuna siku yenye utapost chochote na ipendeke. Watu wanasema ah, hizo ni acting tumezoea, si uli confirm. Unanisikiza Dante?
Nakusikia?
Yeah, so stand in the right place. Simama kwa mahala ambapo panafaa. Tuchape hii game, hizi clout zenye tunaona hapa ni ndani ziishe bro. We fikiria what we can do. Then tukikutana tuone venye tutachapa hii nini.
Sawa, wewe utaniambia.
Sawa sawa bro.
Haya.
Thank you. Nini.
You can see. So the guy anasema yeye pale anapata hata wakichangisha na watoto walemavu, wakichangisha na kina nani, he's so proud. Alafu atakuja hapa ameshika mabible akikwambia, "Hey, God loves you, we are praying with you, hey, tuma dhabihu yako," sijui wewe. Haya, hebu tusikie hapa
Bro, acha nikwambie, mimi ni mtu nakuanga very keen sana. Mimi hapo kwa hiyo studio hata hakuna siku ndaingia hapo.
sasa. Ni ule mnaita kiusafi ama kiumsafi.
Na hakuna siku, let me tell you the real thing. Mimi mafano wangu wanakuwa wameniamini sana. Na what you don't know, mafano wangu bado ndio mafano wa Senior Dev. Mafano wa Senior Dev ndio bado wa Anita Dev. Anita Dev ndio bado mafano wa True K. Sasa hao mafano wanakuwa wameshare hizi channel hivi. Like, but once mafano umeongea kitu ukaweka hapo, pia wanataka waone wakuwe keen. Nataka uangalie uone venye walichomea Ndolo. Walikuwa wamechomea na not Ndolo, Tom. Tom walimchomea wakamtoa kazi. Mimi nikakuja nikamwoshea jina nikamrudisha kazi. Umeona video nimepost leo leo, amecheza mpaka na pingu. Kuna siku tumecheza mpaka kwa police station. Nilienda nikalipa a lot of money sana nikafanyia huko. Kumwoshea tu jina ndio tufanye hii kazi iende mbele. So mimi Dave hawezi niambia ati ataweza nichomea. Mimi hata mimi unajua hii kazi tusiposikizana tufanye kwa umoja inakuanga ngori sana. So mimi I'm good na mimi nashukuru Mungu kila kitu kinaenda sawa. Na kwa Dave mimi siwezi kanyaga huko eti nafanya content na aje. Mimi okay, personal mimi venye unaniona hivi, mimi ndio director na mimi bado ndio nafanya nini? Ndio nafanya hiyo shughuli kwa hiyo channel. Most of the time unaweza nisikia maybe nimepost nimesema director wangu pale nyuma. Mimi ndio na direct hizo vipindi zangu zote. Yeah. Utakuja siku moja wewe panga, utakuja tuongee.
Sasa nyinyi endeleeni kusema sio vipindi, michango ikikuja, oh, kuna mgonjwa ameletwa, oh, kuna changeni kabisa. Ila kitu nataka kufahamisha ni kwamba hakuna afisa wa serikali nchi hii Ambaye atakuja kwenye mitandao kuwaonyesha ATO, mimi nafanya kazi, nafuatilia hawa polisi wameiba, hawa polisi wanafuatilia ule mkora ameua. Hakuna, haitawahi fanyika hata siku moja. Unaelewa? Haitawahi. Hawa wote mnawaona wote ni wezi. Rudie tena, wote ni wezi. Yaani kazi yao ni kukudanganya wewe udhanie kwamba wanafanya kitu cha kweli, lakini kiukweli ni kwamba hii yote ni acting tu, yani ni maziara maziara tu hapa pale 1 2 3, alafu mambo ndo yanasonga. So tafadhali kuwa makini, kuwa macho. Ni kazi yangu kukuchanua exposinga kama kawa awola easy. Subscribe.